Heavenly Breath TV.
And verse 8.
Hallelujah.
Na afya.
Amen. Tunasoma Isaya kifungu cha 43.
43 verse 8.
Isaya 43 mstari ni wa 8. Neno linasema hivi: walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio. Tuendelee.
Wachia hapo. This is a prophecy. Niangalieni.
Amen.
Hii ni mwito. Bwana anatumana. Bwana asifiwe sana. Aletewe watu, haleluya, ukiwaangalia wako na macho lakini hawaona. Na uniletee grupu ingine ya watu, haleluya, wako na masikio na hawasikiangi. Hiyo ndio ile watu mimi nataka leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani wako na macho na hawezi ona kitu. Hawa muniletee. That is my problem. Walete kwangu. And I will deal with them. Hii watu ambaye wanakuwaka na macho na hawanangi. Bwana asifiwe sana. You know what, brother? You must tell God your problem. You must tell God your problem. Why are you stagnant? Kwa nini huendelei kiroho? Kwa nini hakuna kitu ya kiroho unaweza fanya bila kuwa na wasiwasi? Why can't you trust God? If you cannot trust God with what you can see. Angalia vizuri. If I cannot trust God with this, kitu ambaye naweza kula, mimi breakfast yangu ni more than 1,000 kama hukujua. If I cannot give God this, na mtafutia mapeni, then what kind of a God am I having? Eh? Breakfast nikiamuka ni ile kitu nakulaga, manake at my table I have bacon. Do you know how much a pound of bacon goes for? 700 and something. Bacon, one packet. Na ndio itawekwa hapa ni two. And the 2 eggs. These days, one egg is how much? Hiyo ni kitu kidogo. Hatujafika kwa ile sasa. Unajua breakfast, wale wamesomea mambo haya. Breakfast ndio unatakiwa kukula vizuri. Hata hii kachai na mandazi unafanyaga kara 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 ufike huko. Wacha hii tuma chai na tumandazi. Unatembea kara kara, ati nimechelewa kazini na kunywa breakfast. Nani anakunywaga breakfast? Unakulaga breakfast, sio kunywa breakfast. Kutoka leo msikunywe breakfast, mkulage breakfast. Praise the Lord. Because you are the children of the Most High. Yaani unaona nyinyi ni vipofu na mko na macho. Manake kupatia Mungu kitu, eh? Sasa sijui nyumba italipwa namna gani. Na ni ngiri tu. That's why the brother here said, hata kama hiyo 500 yako huwezi kupatia Mungu 50 of tithe, hata ukiletewa 1 million. You know how much is a million? Tithe of a million. 100,000. Utaiangalia hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Noti 10 ya ngiri. Ati nalete noti 10 ya ngiri. Ay, ay, ay. That's why God starts at the base. That is why he talks of foundation. If a house is to go up, it must go down first. Praise the Lord. Now going down of a Christian is on your knees. Bwana asifiwe sana. Mtu haombi atatoa tithe namna gani? Mtu haendi ushirika. Mtu hafundishwi neno hili, ukimuuliza hajui atatoa fungu la 10 kwa njia gani? Huyo mtu ni kipofu na ako na macho mna. Ndio Mungu anasema niitieni vipofu yote.
ambaye hawajaona kazi yangu, ambaye hata kwa maisha yao afya yangu wamemaliza mwaka bila kuwepo ya ugonjwa, hawajaona, ni vipofu, hawajaona ile nguo wanavaa mimi ndio niwampatia ili wanitolee sadaka, hawajaona. Kwa hivyo ni vipofu, waletwe kwangu niwafungue macho waone kazi yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unless you have the inside eyes open, you'll never serve God. Do you know something? Here, mtasomewa na ndugu. Some of you are blind. Totally blind. Not only spiritual blind, even their minds have been blinded by the things of this world. Mpaka akili zako zimefungwa. You don't think properly. Mapepo ya leo itanichukia. Kwa hii itazikwa. Na niliko na macho haya haitazikwa. Ili ambaye nitaona Mungu. The Bible says when he comes and I'm alive, I will be transformed. Nilienda mahali kikuwa naimba. Gekuo, gekuo no muhaka gĩga. Tũtingĩhota kweheria ya kĩmweno gĩkĩ ũtagombanĩrio hana atĩa. Unasikia wewe? Nikasimama kwa mkutano ya waombolezi. Manake wanasema gĩkuũ nĩkĩo njĩra ĩrĩa njega. Kifo ndio njia ile nzuri ya kwenda mbinguni. Nikasimama nikasema, oh no, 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 no. I am here to tell you, gĩkuũ, hiyo kifo sio njia. Mtu kengine kalikuwa kanavaa sijui kiremba ya rangi gani, akasimama. Tunaambiwa ati kifo sio njia ya kwenda mbinguni. Utaendaje mbinguni bila kufa? Nikamwambia, listen to me and listen good. Wewe kwanza, you are a prophet of doom. Prophet of doom. Unitoe hapa niko. Unistaki. Bwana asifiwe sana. Kifo was not created with us. Kifo was not there at the Garden of Eden. It was not there in the creation in the Genesis. It was in the mind of God. Unasikia wewe? And it was in the store of God as a rod of punishment. Kiboko ya kuchapa mwanadamu. Tuko pamoja? And that's why Adam and Eve were told, if you disobey me and eat this fruit, there is something called death. Unasikia? Mnasomaga Biblia? Kuna kitu kinaitwa kifo itakuja. Nani alileta kifo? Was it God? Sisi ndio tulileta kifo. Na sisi ndio tutaondoa kifo. Tukatae kufa. You know how you refuse to die? Unajua tukitaja kifo naona hii mwili. Hii mwili ni ya kuoza. Sio ulikuwa kasichana. Hata huna supporter hii ya kushikilia hii. Siku hizi tunataka ile. Kwa hivyo naendelea kukufa. Kuna wakati tena utafika miaka ile mtu anaonekana namna hii. Utakuwa namna hii. Saa hiyo huna support hata. Saa hiyo unaelekea kufa. Kwa hivyo hii mwili lazima itakufa. Lakini the children of God will not die. This body will go back to the dust. But we ourselves, we are going to live forever. Wacha shetani atoke hapa katika jina la Yesu. Mumedanganywa ya kutosha mpaka nakuwa masikini. Hata kula kitu kizuri unaona kama ni privilege. Ukisikia mtu akiomba saa ile iko kuku, hey, Bwana leo umetutembelea. Na jana hata ukikula maharagwe si alikuwa amekutembelea. Yaani ukiombea chakula iko na kuku, hata watu majirani wanakuja. Ati leo kwangu amekuja. Unatakiwa ule kuku leo, ukule kuku mpaka uwe unaonaga kuku zinakaa pale. Mgeni akikuja unakula, utakula nyama ya kuku ama ya mbuzi ama ya ng'ombe, zote ziko. Na mimi sikuli.
Kwa sababu mimi nimekula. Haleluya. Mara nyingi mimi hushangaza watu when we go and the stew has a lot of pieces of meat. Mimi nakula mchele na mboga na hiyo soup namaliza, naweka nyama kando. Nikiwa satisfied, hizi nyama naitania, nasema kujeni mchukue nyama. Kwa nyama si kitu ya kunitisha. I eat it when I want. Sio kitu mgeni ati umekuja sasa upige makelele na maombi mrefu. Maombi mrefu ati kakweta kameingia. Na saa hiyo mzee ameleta kakweta anataka aitwe sweetie. This is our food. Praise the Lord. And it should be available anytime. Nikisikia hizi nasemaga roho. Nikisikia roho yangu inataka nyama, nakula aina ile nataka. That is a child of God. Kwa nini hii umasikini umejaa hivi? Kuna kasoro. Ambia mwenzako kuna kasoro. Ikiwa Mungu alileta ingoho zote pale Eden akasema ziite majina. Kikuwa kaita nguku, Muluya akasema ingoho, Mkamba akasema kuku, Mkamba alisemaje? Na Mkisii alisemaje? Engo. Unaona, wewe ndio uliita engo, sio Mungu aliita engo. Kwa hivyo ililetwa yako. Kwa nini ikose sasa? Kwa sababu we are blind, we cannot see the work of God. We don't trust God 100%. He is able to sustain us. Unaona? Na ikifika hapo wewe sasa unakuwa ni kipofu, haleluya, na uko na macho tunao, na wewe iko kiziwi, na uko na masikio mzuri, hata ikipimwa na daktari na huu. Sasa utafanywa chini. Umekataa neno la Bwana na kufungua macho. Utafunguliwa na nini? Na hata ukipigwa kiboko ni bure. Wewe unafikiri mtu akifungwa jela anatokaga akiwa amebadilika? I know some people in my area. Anafunguliwa leo, kabla hajafika nyumbani amepiki pocket kwa basi, anarudishwa ndani. Mkimgoja nyumbani ati leo alikuwa anawachiliwa, mnasikia tena iko rumandi. Kwa maana ameiba jiani na amefungwa karibu mwaka. Yaani unafikiri hata ukifungwa Kamiti Maximum Prison utatoka umeokoka? Hata ukikimbishwa hapa mwizi, ukipigwa viboko na watu wanakufuata ukiwa uchi, unafikiri utaokoka? Mpaka ushike neno la Bwana. Praise the Lord. Hapo ndio wewe kuna kitu tunaita the grace of God that brings sorrow. Sorrow mnajua ni nini? Huzuni. Unless upate huzuni, ukasirike na vitendo vyako. Unless vitendo yako ikukasirishe, utakuwa hata ukiongeleshwa na nani. Kazi yote hiyo ni ya bure. Brethren, you have a responsibility. Now this is not a crusade. This is a church where everybody has a testimony. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hapa si mahali ya kupewa ati kitu, oh, tafadhali niko kubali Yesu, oh, tafadhali mama, enda Yesu, oh, tafadhali, oh, nikwambie utakufa. Nikwambie utakufa. Na ukikufa kiroho utakuwa hapo unatufanyia kila kitu. Hata taithi, saa hii tunafunga macho tuombee taithi ume. Na hujaona mtu anatoa kikapu, hata tunafanya fundraising na anatoa ile iko hapo. Tulienda kanisa ingine wazee lika yangu, manake niko na wege wa ACK. Na ndio watahesabu hiyo pesa. Kufika kule wanasema mimi nilitoa noti ya ngiri na sioni ngiri hapa. Ilienda na nani? Ilichukuliwa na wale walibeba vitabu. Mnatolea ikifika huko imetolewa. Wanafikiri sanduku ililetwa hapa siku hizo unakuja unaingiza ndani. Ililetwa kwa nini? Mwizi gani amekuja hapa na bunduki ndio tuweke kamlango namna hii ya kuweka pesa? Si ni nyinyi waisi? Si hapa iko vipofu. Hawa ndio wataiba saa ile tunavyo obeni tuombee sadaka, naye anafungua yake aone sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo shetani hakutaka nije hapa. Nilikuwa very tired in the morning. Mzee na hii miaka yangu kutoka safari mrefu, hata kama si kama My grandson alinisaidia safari ya kurudi, singeweza kwa nimesikia nimechoka. Embu si karibu. Haleluya. Na nitarudi huko Thursday. Bwana asifiwe. Sasa nikija, God had spoken to me ya kwamba nikienda huenda nikashindwa kuprepare kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hivyo I went prepared. Bwana asifiwe sana. Sasa shida ni kwamba sina macho ya kusoma hiyo maandiko. Tutahubiri ama tuimbe wimbo twende nyumbani? Uliza mwenzako, hii mzee haoni, atahubiri namna gani? Nisikie na usikie vizuri. The moment if you are a child of God, filled with the Spirit of the living God, the moment you read the word of God, it is endorsed, written, engraved in your heart forever. Haitokangi. Ukiona unasahau neno la Bwana, kuna shida. Ukisoma neno la Bwana linakaanga ndani yako. When God says, I will remain with you, Mungu atakaa wapi kwa hii matumbo? It is his word that will remain in me, because the word of God is God. Bwana asifiwe sana. So if you have no word of God, then you have no God. Tuko pamoja. Kwa hivyo tutasoma kitabu cha John. Toa kitabu cha John. Anyway, shetani asidanganyike, mimi naonanga. John 11. John 11 utanisomea pole pole. John 11 uendelee namna hiyo mpaka nikwambie unyamaze. John 11 verse 20.
Hallelujah.
Kuja soma hapa, hii ni 20, ni nini nimeandika hapa? Ni 20 24. Yeah?
24. It's 11:24.
Tuanze hapo mpaka mwisho, mpaka nikunyamazishe. Utakuwa ukisoma nakwambia kijana keti chini, alafu Mungu anaongea from there.
Hallelujah.
Yes.
Tunasoma Yohana kifungu cha 11, tunaanzia mstari wa 24. Neno linasema hivi: Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku.
Hebu anza John 1. 11:1.
Aha.
Twende tu pole pole.
Okay.
Yes.
Yohana kifungu ni cha 11 mstari wa kwanza. Tusome. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, yaani inamaanisha alikuwa amekufa, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha, dada zake.
Okay.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu yake na nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa amekufa.
Yes. Yes.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye amekufa. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti.
Ameambiwa amekufa ama ni mgonjwa? Hakuna mahali aliambiwa ni mgonjwa.
Kidogo.
Eh? Nafikiri mumeruka. Unajua iko ndani yangu.
Basi wale dada zake wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Ama, hii ni Kiswahili ya kitambo. Yeye umpendaye ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Amen. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu
Yesu aliposikia hivyo ati yeye ni mgonjwa, alikaa huko siku kadhaa.
Yes. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na dada yake na dada zake Martha na umbu lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili.
Aliposikia ni mgonjwa, akakaa kule siku 4.
Siku mbili.
Ni siku mbili ama 4?
Mbili.
Akakaa siku mbili. Yes, yeah.
Pale pale alipokuwapo.
Kaa chini.
Amen.
Niangalieni. Nangojea wale ambaye hawajakuwa tayari, manake kazi yangu sio kumaliza ile saa. Nikiwa hapa sitaki kuona mtu akiangalia saa. Mlikula vitu wiki mzima. Sasa saa hii mtasikia neno. Na sheria inaitwa 210, yani nguvu. Haleluya. Yesu Kristo na wale watu ambaye alikuwa anafundisha, yani wanafunzi wanaitwa wanafunzi wake kwa sababu walikuwa darasa lake hilo. Hata kama si darasa ilikuwa imewekwa mahali, ilikuwa ni darasa anaenda akiwafundisha wakati anaendelea katika mission yake. Kila mara alikuanga na wale watu wanaitwa wanafunzi wa kumsikiliza, awafundishe ili wawe magraduate. Praise the Lord. Magraduate akiondoka wataendelea na kazi. Bwana asifiwe sana. And this is actually what happens. The moment you are called by God, na unampokea unasema nimempokea Bwana. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Lazima ufuate mafundi. Bwana asifiwe sana. Na Yesu hata aliposikia hivyo, sijui hizi Biblia mnatoanga wapi, mnasoma kitu. Yangu inasema ya kwamba aliendelea kukaa hata kama anasikia rafiki yake ni mgonjwa. Akaendelea kukaa. Alafu yeye akiendelea na hiyo, haleluya, akafika mahali pengine akasema, rafiki yetu Lazarus amelala. Nao wakamwambia, kule ulikuwa nataka pigwa mawe, na sasa unasema utaenda kumwamsha. Kama ni kulala amelala, si ataamuka? Kwa hivyo muachilie yeye, haleluya, aendelee kulala, wewe usiende huku kupata shida. Ndio akamwambia automatically ya kwamba amekufa. According to what I read and what is in my Bible, King James, the death was not reported. Praise the Lord. It is the sickness that was reported. And after 2 days he said, amekufa. Now, who told Jesus that Lazarus amekufa? Biblia yako anasema kuna watu walikuwa wanasema amekufa. Wale walikuja, walitumwa na akina Martha, walikuja kusema ni mgonjwa. Muko na Biblia nasema hivi. Lakini hakuna wakuja kusema amekufa. Yesu ndio alisema amelala. Na kama amelala, wale wanamwambia ataamuka. Hakuna haja uende huko. Yeye ataamuka. Ndio akawaambia plainly, nashukuru Bwana kwa maana sikuwa pale akikufa, ili nyinyi msadiki yale mimi nawafundishanga. Tuko pamoja? Ili msadiki nini? Ile nyinyi mimi nawafundishanga. Kwa hivyo tutaenda huko. Haleluya. Walipofika katika ile town ya Martha na Mary, Yesu, wale watu wakafika wakamwambia, Master amekuja na iko nje, anawauliza. Martha ndio alienda pale. I want you to read that Bible very clearly, maana nasema vile nasema. Yesu, Martha alipokuja akakutana na Yesu mahali nje, hata hajaingia, akamwambia, na hapo ndio alisema 24, akamwambia mkubwa ama master ama Bwana, kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangekufa. Lakini hata sasa najua chochote utauliza Mungu utapokea. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Naye Martha akamwambia, atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, Mimi ndio ufufuo. I am the resurrection. Mimi unaniona hapa, mimi ndio. Where I am, you don't have to wait. Praise the Lord. Where I am, you are not supposed to wait for anything, for I will do it just now. For I am the resurrection. Hiyo mnangojea siku ya mwisho ndio hii. Na kwa hivyo leo atafufuka. Praise the Lord. I want to teach you something here. Na nitawafundisha na hii katikati ya hii watu watatu, Martha na Yesu na Mary. Katika majadiliano hayo ya Martha na Yesu, Martha alipoambiwa na Yesu, Yesu ndio ufufuo, na kwa hivyo sio lazima angoje mpaka mwisho ya dahari, ataweza kufufuliwa saa hiyo hiyo. Martha akaingia mahali watu walikuwa naomboleza, akakuta Mary akamwambia, "Our Lord has come and is calling you." Martha akaamuka. Amini Mary akaenda kukutana na Yesu. Tuko pamoja. Alipoenda kukutana na Yesu, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaona Maria akilia, akahuzunika sana moyoni. Bwana asifiwe sana. Alipohuzunika sana moyoni, ukifika hapo 37, the Bible says, and Jesus wept. Yesu alilia. Praise the Lord. Nao wale walikuwa naomboleza na Mary waliamuka wakamfuata wakifikiria wanaenda kulilia kwenye kaburi. Ndio wakakuta wako na Yesu. Sasa here, listen to this and listen good. The problem of mourning was the death of Lazarus. Are we together? Are we together? Hii kuhuzunika kwote sio kitu ingine, ni kifo ya shida yao ili kifo ya Lazarus. Kama vile sasa niko na mtu kwa mochari saa hii ambaye tutazika Thursday huko Embu. Bwana asifiwe sana. Na niliwahubiria huko wale walikuwa naomboleza, nikawaambia sisi hatukuja hapa kuomboleza. They looked at me. Watu ya Meru, kuna amini ya Embu, kuna Mwembu hapa? Hakuna. Kulikuwanga moja ameenda. Simuoni mama. Sio ni wa Embu. Ati nguu, semeni ndio. Bwana asifiwe sana. Kule watu ni wakarimu. Tulikula, tulikunywa, hata ile mizigo tulikuwa nayo tukaona kama ni bure. Praise the Lord. Tukakatiwa ndizi. Umeshaenda kwa shamba kukata ndizi, ukakuta ndizi pande moja imeiva, unaweza kwenda kuikulia kwa miti. Watu ya Nairobi wakiona hiyo wanaweza torokea Embu. Watu wa Embu ukiona umeoa Muembu, hakuja kwako kutafuta chakula. Kule kwao ndizi inaivaga kwa shamba. Wacha hii yenu mnaweka kwa majani ndio ive. Yao naivaga huko. Wanatoanga ikiwa hata zinaivanga huko. Unaweza kulima ukisikia njaa unapanda ndizi unatoa huko. Unakula. Nikakuta mahindi mahali tulikuwa nawekewa hema, hapa iko mahindi na iko na mtoto. Nikaambia wale watu tulikuwa naye, hii mahindi iko tayari kukuliwa. Na Waembu hapana kula, manake ziko nyingi. Watakula gani waache gani? Wanakaa tu hivyo wameshiba Waembu. Ni kama Wakisii. Kuna nchi hapa Kenya imebarikiwa sana kwa chakula. Kisii, Embu na Meru. Western inatokanga ile mutama ama njugu karanga. Njugu karanga. Na Western iko ingoho mingi na hakuna mayai inatokanga Western. Hakuna mayai inatokanga Western. Mumeshaona mtu akishuka gari kutoka pande hiyo akiwa na kreti ya mayai. Lakini ukimuuliza ati tulikula ingo sasa, hiyo ingo hatoagi mayai, uletee watu ya Nairobi. Anyway, tuendelee.
Yesu alipoona Martha analia, naye Yesu akalia. Wakasema, look, vile alikuwa anampenda. Nataka nikwambie, wakati uko na huzuni in righteousness, sio huzuni umeiba umechapwa viboko pale. Hiyo kilio Mungu hasikiangi. Hiyo ni adabu unashikishwa. Ni kweli? That is discipline. Ukilia machozi ya discipline, Mungu haguzwi. Praise the Lord. Lakini ukilia machozi in righteousness, Bwana asifiwe sana, iliguza moyo wa Yesu mpaka Yesu naye akalia. I want you to understand, Yesu alikuwa amechukua mwili wa mwanadamu. Yesu alikuwa na sikianga njaa. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa na kulanga na Yesu alikuwa na kunywaga na kwa hivyo ndio tuko na kitu kinaitwa Last Supper. Yesu alikaa na watu kama nyinyi wakakula pamoja, kwa sababu alikuwa na mwili ambayo unahitaji chakula. Praise the Lord. Sasa alipolia hivyo, there is a question. Na hapa ndio nataka mshike nyinyi wote pamoja hata nami. When Jesus saw Mary weeping, he wept. And then he asked Mary, where have you laid him? Mary said, come and see. Before we go to see, angalia mimi. Before we go to see, let us talk about Jesus asking Mary, where have you laid him? What do you get out of that? Yesu hata kama anajua shida kwako zinaongeanga. Unajua kuna shida zingine zinaongeanga. Ukiingia huko unasikia shida zikiongea. You can look at somebody uone shida zinaongea juu yake. Ukikuta mama nywele yake haijatengenezwa, sio ni shida naongea. Ukikuta mzee anaenda na viatu ambaye vidole imetoka hapa mbele, si hiyo ni shida naongea? Kwa hivyo shida naongea. Wewe enda kwa nyumba yako leo uangalie hivi yote, uone kama kuna mahali shida naongea. Uambie Yesu. Even if God knows where your problem is, he will not interfere. Atakaa tu hapo, haleluya. Uwe ukijigeuza tu kwa shida, kitanda na jaa kunguni. No, unageuka. Kitanda na jaa kunguni. Wewe ni mwizi wa tithe, huna blanketi. Na Yesu anaangalia. Mwizi wa tithe anakuliagwa na kunguni. Yaani kablanketi huna. Unaona mtu, umeshaona mtu akijaribu kujikuna huko nyuma, maana iko na chawa hapo. Na hataki kutoa mkono, maana hataki watu waone. Hiyo ni shida inaongea. Kwa hivyo Yesu huuliza, shida yako iko wapi? Take me where your problem is. I have come. Bwana asifiwe sana. Na vile nimefika sasa, sitaki maneno story. I want you to tell me where your problem is. Kwa nini wewe unaanguka saa yote saa yote? Niliwaambia huko zamani, niliwaambia nilikuwa Kingston. Mimi niliomba Mungu nikamwambia kwa kulala njaa. Mimi nilizaliwa wakati wa emergency. Mahali iko shida. Kukula ilikuwa privilege. Tena ni mahindi ambaye maharage ni kamoja. Umeshaona hiyo? Unaona maharage, unaona kama ni macho iko huko ndani, ati ni tu maharage. Kwa hivyo ukifanya hivi uweke kwa mdomo, maharagwe 20 tu maharagwe ni tuwili kwa mdomo. Gumu kabisa. Na inakosa tunalala. Then I told God in my ignorance. Nikaambia Mungu, tafadhali Bwana, nasikianga kuna Mungu. Na kwa kweli kama iko Mungu, tafadhali nipe kazi hata kama ni ya kushiba mikate. Nitashiba bora nisilale. Do you know what God did? Nilipewa kazi ya karani. Sema karani. Nilipewa Grandis. Nilipewa kazi ya karani. Kukaa meza kuandika. Next. Nikawa station clerk ambaye amepelekwa college 4 months kufundishwa account ya hiyo kampuni.
Iwe niwe nawaandikia. Next. Nikikaa pale. Mshahara mwisho wa mwezi. Kwa maombi tu. Omba Mungu na ujinga wako huo uone atajibu. Tell God I have nobody else. Mungu anagojanga ufike mwisho. Yesu alijua Mother Lazarus ni mgonjwa. Na yeye ndio resurrection. Anakaa huko. Ili afike hapo aonekane ni Mungu. Kama angekimbia, nani angepea Mungu? Na ni kitu amefanya tu barabara. Bwana asifiwe sana. Show me where you have laid your problem. Nionyeshe mahali wewe mwenyewe umeweka shida yako. Mahali shida yako hii inakusumbua saa yote iko wapi? Ikiwa ni pesa, shika mshahara yako mwisho wa mwezi ama mapato, weka hapa. Ambia Mungu shida yangu ni hizi. Kukupatia hapa Mungu ni shida. Praise the Lord. Enda upige magoti uambie Mungu, Mungu Baba, nataka neema. Kukuabudu, kupiga magoti ni shida. Uone wewe utakuwa naomba kama mashine. Praise the Lord. Manake Mungu uko pale atimize shida yako. So that you may understand yeye is your helper, is your keeper. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa hiyo ni kazi ya mwanadamu kuonyesha Mungu mahali shida yake iko. Hiyo si kazi ya Mungu. Utalia paka uende jehanamu na mashida tu. Manake wewe huambiagi Mungu shida yako. Wacha nikuulize. Nimeshaona hata kwa YouTube. Wapi msichana ile ya nani? Ile ya Sister Karen. Oka. Tupigie hii msichana makofi. Leta mkono wako hapa. Hii msichana nimemteka nyara. Lakini hali nimemteka nyara na yeye hali, lakini ameandika kama andiko, nimeona kwa YouTube. Anaandika kama andiko. Anza kuja namna hii. Huyu hali nataka huyu nyara. Na yeye hali atasaidika. Atasaidika huyu. Nitampeleka mahali nataka. Na watu wanapita. Kama ni kunyonga sitanyonga. Kwa maana yeye hali. Na yeye akitoa mkono na hali. Huyu mtu. Hii mtu atasimama hapa hata. Si atasimama. Sasa Mungu nafanyaga namna hiyo kwa sababu kuna ibilisi ambaye anang'ang'ana na Mungu. Wewe umeibiwa, unatolewa kwa Mungu huko kwa ibilisi. Praise the Lord. Sasa Mungu anangojea ulie ukiwa that side. Ukiwa mtu ameshindwa huko na mambo yako. You cannot serve God because your mind has been blinded by the enemy. Hallelujah. Huoni mambo ile Mungu anafanya, sasa yuko pale na hulii. Kaa hapo ndugu yangu mpaka Yesu arudi. Alafu asikushike mjinga kuweka jehanamu. Lazima tulilie Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Lazima tulilie Mungu kwa sababu our help comes from the Lord. Na asipoliliwa yeye hatendi kitu. Hata ukifanya nini. Kazi ya bure. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema wakati ulipokuwa hujui nilikusaidia. Nilikusaidia kwa nini? Alikufa kabla hujajua hii maneno. Sasa akisha kufa anakuletea mtumishi. Praise the Lord. Anapasa sauti. Anasema mambo yako, mambo yako, mambo yako na dhambi zako zote mtaenda jehanamu msipotubu, msipotubu. Unakuja kwa Bwana. Ukija kwa Bwana unaweka pamba. Unafikiri that time you came to the Lord inatosha. Yaani kwa vile ulijitokeza ukasema nimeokoka, nimekubali Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa yote imekuwa tayari, unaenda mbinguni.
Angalia mwenzako, unajidanganya wewe. Kuna mbinguni unaenda. Ati uliamuka, oh, I have accepted the Lord. He is my personal savior. Nani alikuambia he is your personal savior? And yet you are just a hearer of the word, but you are not a doer. Wewe ni kusikia tu Mungu anafanya kwa hivi na hivi. Unasikia na mashauri. Baada ya mimi kumaliza, wacha mzee atoe jasho. Na wanatoka umekauka vile ulikuja. Mimi sitaki kukauka. Mimi sitaki kukauka. I have refused. Wazee rika yangu saa hii wanakula vitu. Wako na magari. Si nimewaonyesha ngiri iko hapa. Si mnajua niko na ngiri. Hii haitoshi kilo ya nyama ya kuchoma. Mbona iko hapa na mimi siendi kuchoma? Si mimi ningekuwa nasikia vizuri sana. Leta mara nusu kilo. Katikati wanamaliza. Nakunywa kidogo, nakunywa kidogo. Leta maini. Naletewa kidogo ya mea. Nakunywa, nakunywa. Chamusha imeiva. Hiyo ndio language ya huko. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nitakaa na pesa, haleluya. Na mimi nasikia naona vitu zikikuliwa na mimi niko na pesa na siendi kukula. Manake baada ya kukula hiyo, so what? Did you know if you feed this body, praise the Lord, na ndio unatangaziwa kufunga. Ukiserve this body without subjecting it to some punishment, haitatumikia Mungu. Manake hii mwili nataka kula vizuri. Sasa wacha nikuulize. Youth ile iko hapa, the youngest iko how many years? 15. Wewe shika hii manyoya ya ingo. Uweke mtu kwa sikio hapa. Uanze kufanya namna hii. Mtu ataenda hivi mpaka alale. Ni unapapaswa na shetani mpaka unalala. Sasa ukishalala hakuna kitu. Praise the Lord. Na hivyo ndivyo shetani. That's why you tell young girl, don't let anybody touch you. Mtu asikuguze. Hii mwili naongeanga. Wewe hujui mwili naongeanga. Wacha uje hapa tukuweke hapa kitu tufanye namna hii. Utaanza kufanya hivi. Manake unasikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu ukiongea na kijana and is not your husband, wacha akae pale. Tulikataa wasichana na vijana kuhagi wana nani. Unasikia nyinyi mkienda huko youth camp, nikipata ripoti mna hagi ama niletewe picha mkihagana huko. Ongea akiwa pale. Hii mili naongeanga, hata hii yangu naongea. Ama unafikiri yangu haiwezi ongea? Kuja uiguze uone. Utasikia ikiongea. Bwana asifiwe sana. Inaongeanga. Ndio sababu hatuguzwi. Tunakaa mbali. Ukitaka kuanguka, guzaguzwa. Guzaguzwa. Uguzaguzwe nayo unafanya namna. Ati kwa vile unaguzaguzwa. Kumaanisha ya kwamba mwili hii haiendagi mbinguni. Mnanielewa nyinyi? Hii mwili haiendagi wapi? Kama unafikiri utaenda na hii mwili mbinguni, wewe iko mbali. Hii mwili ni ya kukaa mbali. Na ndio sababu hata macho hatukubaliwi kuona masinema mengine. Si unajua kuona na macho, unaona TV, huyo ni mama, huyo ni mzee, huyo anafanya nini? Hey! Ukiangalia. Kwa sababu ukiona hivyo inaingia in your mind. Unaanza sasa kubehave. Hata saa ingine unasema unafanya na huko peke yako. Kwa sababu hizi nafsi tumepewa ni za kusavu hii mwili. Tuko pamoja? They don't serve the Spirit of God. Kuona, it serves this body.
Kusikia na hii macho hii nimeshika hii inasikia mambo ya feelings when you touch. Haisaidii kiroho, inasaidiaga mwili. Na ndio sababu unaonanga katika nani, mkienda Lavington, Runda, wapi, njia ya wakubwa wakubwa, madosi kwa barabara, mahali hata hakuna matatu, utakuta msichana mzuri ametengenezwa nywele zinakaaga namna hii, sijui anaonaga namna gani, anaposi hivi, anasemekana special massage, na namba yake ya simu iko hapo, ukafanywa massage hapo. Wewe utatoka hapo Mkristo? Hiyo advertisement zinajaa huko ati ukafanywa massage. Na hiyo massage ni wewe ndio toleo kwa yote. Msichana akuje. Kama ni huko akufanya hivi. Huko kwa bega akufanya hivi. Kufanya hivi. Wewe utatoka hapo Mkristo? Vitu hiyo ingine ni ya dunia hii na ni ya hii mwili. Toroka mahali kama hapo. Tuko pamoja. Now when Jesus asked where the body was, he was told, come and see. Hata ingawa alijua mahali kaburi iko. Kwa maana anataka mtu amuongoze. Unajua kuongoza ni maombi. You pray telling God how you are feeling. Si ni kweli? Ama shida uko nayo. Sasa Yesu anafuata kama hajui, akaonyeshwa. Kufika pale wakaanza. Lakini Yesu amekaa hapa 4 days. Kwa hivyo unaona wewe mwenyewe ndio unaleta shaka kwa muujiza wako. When you hold something like that and you want to give God, unaanza kujiuliza maswali. Bwana asifiwe. When this church was very young, kuna mahali nilienda nikaongea na bank manager, nikawa na tithe ya 900,000. Nikaenda nikakaa kwangu nikasema hii ni plot. Nikaita reverend, nikamwambia hii ni tithe. Ngiri 900 tithe. This church is supposed to buy me a car. Na mimi ndio askofu. Kwa hivyo shika hii pesa yote. Bwana asifiwe. Alafu I need something. Unaona? Manake by then it was only Reverend who was second authority from me. Tuko pamoja. I gave to the church. Ama ile pesa mnatoaga hapa mnaulizaga inaendaga wapi? Kuna mtu hapa labda amekaa hivi akauliza, na ile pesa yote mmetoaga hapa inaenda wapi? Shida ikitokea hapa tuulize askofu ile pesa tunatoaga, atoe kidogo tulipe nyumba. Ambia mwenzako huyu mzee ndio anakula. Usitafute mwenye wakula, usiende kotini, kuja kwangu. Manake the Bible says, hallelujah, the Levite, praise the Lord, the pastor is supposed to share all good things. Sasa hii mnanipa mshahara, mnalipa masaa yangu. The pastor is supposed, the one who share the word of God with you, is supposed also to share good things with you. Sio ni maandiko na anaandikwa, mimi naandika. Kwa hivyo, I represent the heavenly kingdom. Praise the Lord. So when you give and I eat and I say, yani keruka, kule yangu kubwa, unabarikiwa. Lakini ukiwa mchoyo ati manake hii mzee atanenepa zaidi, uko na shida. Tena shida kubwa ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Nimeenda mahali kanisa wakati nilikuwa kule na wazee wa ACK, wanaulizana mambo ya sasa naweza tuwapatie kila mtu karatasi. Uliza swali yoyote ya kanisa private. Somea. 3 quarter anauliza pesa za kanisa zinaendaga wapi? Na wale wanauliza hivyo hawatoangi. Wale wanaulizanga zinaendaga wapi? Kama unasema unapatia Mungu, why don't you go and kneel down and ask Mungu, ile pesa nilikupatia iko wapi? Bwana asifiwe sana. Ikiwa hata unaona biashara tunayefanya, hata ukipata pesa ngapi unatoa zote, tithe, tithe, hata kama ni elfu ngapi.
Mnaweza sema mnatoanga kwa sababu ni nyinyi tu tena mtakula. Mnaweza fikiria hivyo. Lakini hata kama hukuli hiyo pesa, hata kama you are not in the clergy, lazima utoe, lazima itoke. Na wale who are assigned duties of development, you have no authority over it, hata kama ni wewe ulitoa. Tuko pamoja? And that's why, hallelujah, nikija kuretire lazima mnipe kitu. Ambia mwenzako mtanipa kitu. Mtakuwa na fundraising hapa. Hallelujah. Mpatie mzee aende nyumba. Na siku hiyo najua wengi hawatakuja. But I have prayed. Wacheni niwaambie, focus na my vision. I have prayed that God should not remove me from you people until we get a place. Kama nikiona mahali nipate lease na nisaini lease, I will just pack. He is there to take over. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Mimi sio ile watu nalalia mtu kama huyu asiendelee, nibaki hapa kula vitu. Kwanza kama kungekuwa na vitu ya kukula hapa ndio mungeleta shida. Na sijui kwa nini hapa tulifanya mambo hatusomangi ile pesa tunapata baada ya mwisho wa mwezi ama baada ya miezi mbili, ndio mjue ile kitu iko hata hii, mhurumie hii ministry. Wakati unauliza pesa zinaendaga wapi, kwanza zisomwe yote ile mumeleta wote. Sio pastor anasoma, wale wanaandika wasome. Utashangaa, utauliza tunatoa petroli wapi ya gari. Bwana asifiwe sana. But I thank God for those people who are faithful to the word of God. Manake hawatalala njaa. Sio mimi. Unaweza kataa na yako ndio, ni sawa. Lakini even after I have gone several years, utaona hakuna mahali utaachieve, hakuna kitu utaachieve. Kwa maana ni Mungu amesema. You cannot accept the word of God that wewe huendagi kwa malaya na umekataa kutolea Bwana. It has no difference in the kingdom of God. Afadhali hata uende kwa malaya kabisa, uwe na shughuli kuliko kuwa mwizi wa shilingi 15 ya Mungu. One thing Mungu akikuangalia ni wa kuhurumiwa. Na kile unacho huwezi kumpatia, kumtrust. Now, what kind of a Christian are you, brother? What kind of a Christian? Unaenda mbinguni gani jameni? Kwa nini unataka kuishi maskini hapa? Hata kula itakuwa shida. Magomvi itakuwa kwa nyumba. Kwa sababu saa yote usimalizane bila kusema mambo ya nyumba. Maanake hawa vijana mpaka watu. If you are a young man and married, inua mkono. Wamesikia? If you are unmarried na wewe ni kijana, inua mkono hivi. Sio hivi hapa. You are a kijana. Kijana ni msichana, hata kijana. You are all unmarried. Rudisha mikono. Listen to this. The criteria or you getting a partner is for God first of all to establish you. Unasikia wewe? Huwezi kuwa na gari na huna mafuta. Ati hii gari naiwekelea mawe hapa, nilipewa na Mungu, lakini haikuwagi na mafuta. Kwa hivyo nangojea naye Bwana nimuombe alete mafuta. Mungu anakupa mafuta kabla gari haijakuja. Tuko pamoja? Na wewe kabla hujauliza msichana, kwanza establish yourself. Sio msichana aje hapa na unga yake akupikie wewe. Msichana anakujaga kusaidia kile uko nacho. Msichana hakujangi kukuletea anything. Wacha hiyo ujanja ya Nairobi hapa. Mimi hata nikiwa msichana sikupi ngo. Nilikuwa na msichana huko Murang'a station, railway station. Akaona mjinga na kwenda Mung'etho pale panaitwa Mukuyu, anashinda hapo wakiongea wakiongea na kutafuna miraa, jioni anakuja kuuliza chakula. Na mama naye analimia watu mashamba. Alilima tu mwezi mmoja wa pili akasema wewe si mwerevu kuliko. Saa 11 ndio anaweka sapa kwa jiko. Yule anafikaga saa 1. Watoto yake wangapi? Wanapikiwa, wanakula haraka haraka, alafu wanasafisha. Endeni mulale.
Moto anawekwa maji. Mama anakaa hapa akitetemeka ati iko njaa. Mzee anaingia. Anauliza chakula. Naambia sisi hapa hatuna hata watu, watoto walilia wako sasa wanalala. Walilia kwa njaa wakalala. Wanafikiri atafanya namna hiyo siku ngapi? Ikiwa nataka kukaa hiyo nyumba atafanya namna hiyo siku ngapi? Si ataenda kuuliza kibarua, hata kama ni kutoa mizigo kwa lori, hata kama ni kubebea watu mizigo uitwe kuua kama huko nani Marigiti, beba. Bora jioni ukienda, oh bibi yangu I have something here, ukule. Sio kukaa tu. Mwambie, wewe mama hakuna leo, hukubarikiwa leo mama. Utasikia akikuuliza na wewe ni mwanaume aina gani? Ukisikia mwanaume anauliza na wewe ni mwanaume aina gani? Ni kumaanisha kwa nyumba you are not a man. Wewe ni longi tu uko nayo. Mnasikia vijana? Before you tell a girl I love you, I want to marry you, are you established? Wewe kijana, unashika msichana wenyewe namna hii. Ati umepata kiama, miracle, miracle. Huna mahali ya kuwekelea kila. Unatembea na msichana wenyewe namna hii. Miaka 2, miaka 3. Na hujapata mahali ya kumwekelea. Kwa maana you yourself ni wa kuhurumiwa, hata chakula ni kupewa. Unasumbua msichana bure. Kuweka tumaini mahali hakuna. Kijana, kuwa na nyumba, kanyumba kako. Kuwa na kaunga. Bibi akija anamwambia ile kabati, angalia ni unga aina gani hakuna. Ukitaka chapati huko, ukitaka ya ugali, ukitaka kila kitu iko. Sasa bibi hapo akipika anaiba. Na iwe iwe shangwe, anakupikia ugali. Na anaiba na iwe iwe shangwe. Utanikumbuka nikiwaacha. Bana sunguka na msichana wenyewe namna hii, malizage miaka 5. Tunangojea ati Mungu akubariki. Kwa nini alileta baraka ya bibi kwanza kabla hajakuvalisha longu mbili? Kuna longu mbili. Haleluya. Tuko pamoja. Yesu alipofika kwenye ile shimo, akaambiwa Lazaro yuko hapa ndani. Yesu aliwaangalia. Who will remove the stone? Kazi yangu si kutoa hii jiwe. Wewe ndio utatoa uchafu kwa hii moyo yako, ndio mimi niweze kuingia. Tuko pamoja. A man must remove the stone. The stone heart. Hiyo roho uko nayo mpaka itolewe, ndio Mungu aweze kuingia, afanye operation. Praise the Lord. He cannot operate when the stone is there. Where Jesus had the powers to remove the stone, why did he not remove? Jesus has power to bless you even when you are not praying. Where does he want you or require you to pray? To show total confidence that you rely on him. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Ilipoondolewa, hey, si iliondolewa? Yesu alifanyaje? Yesu akafika pale with all the power, heavenly power, hallelujah, divine power and authority over death. Na mimi nikiomba jioni mimi hukumbusha Bwana, hakuna kitu wewe unashinda. Unaingianga kaburi unatoa Mungu. Sikiliza maombi yangu. Nikionyesha how mighty God is and I'm praying, I tell God hakuna kitu naweza shida wewe. Ikiwa unaingianga kaburini unatoa mtu, anakuja naongea na watu. What a mighty God you are. Yaani mtu amekufa hapa namwambia wewe ukira. Amuka. When the stone was removed, Bwana asifiwe sana. He did not call Lazarus. Lazarus, Lazarus, hebu tokea. He looked up. Praise the Lord. He looked up where the soul of the dead man had gone. Lazarus, come forth. Na Lazaro iko hapa, anaitana. Mnasomaga Biblia with revelation. Ukisha kufa, praise the Lord, nafsi yako naenda mbinguni. Ni kweli ama si kweli?
Kwa hivyo angeenda aseme Lazarus kuja. Sasa ni mtu analala pale. He knew the soul had gone. Praise the Lord. Bwana asifiwe. When that voice went in heaven, the soul came back to the body. Praise the Lord. And the Lazarus came forth. Ni kweli ama si kweli? When he came forth, he stood before God. Yesu ni Mungu. Si alisimama mbele yake. What did Jesus say? Mfungueni aende zake. Mfungueni aende zake. Kwa nini Yesu alipomuita alipokuja hapa akusema nyinyi matambara angukeni? He wanted a man to do his work. Kwa hivyo hakuna kitu Mungu atakufanyia if you fail to do your work. If you fail to worship God, hallelujah, you will never be spiritual filled. Ukikosa kuabudu Bwana na kuja mikutano ya maombi, hutaongea na lugha. Uongo. Utakaa miaka 20 hutaongea na lugha. Mpaka uje ulilie Mungu, machozi mwagike kwa sakafu. Usikie hata wewe hutamwambia akujaze, utasikia Roho wa Mungu anakuja juu yako. Bwana asifiwe sana. Na unaanza kuongea na lugha ambayo wewe mwenyewe hujui. Because you have connection. Your spirit and the spirit of God has connection. Roho wa Mungu hakaangi kwa hizi nyama, anakaanga kwa roho yako. Bwana asifiwe sana. And your spirit is already committed, dedicated to God. Lazima Roho wa Bwana ataingia pale. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo alipofunguliwa, I want you to see this. Hakuna kitu mbaya kama mwokovu, manake huyu ameokolewa, si ndio? Si ametolewa kwa mauti. Wakati mtu hana Mungu anatembea huku mlevi nini, si anakuwaga ni amekufa. Wakati anapokubali Injili, si anakuja kwa Bwana. What happens? Bwana anamtafutia mwalimu. Mtu aokoke alafu akaage huko kwake. Awe akija hapa Jumapili. Uokoke kwa crusade ukaage kwako. Uje hapa Jumapili na alafu uende mbinguni, uongo yako. Muelewe kabisa uongo yako. Na kama umekuwa hivyo ujue huendi mbinguni. I'm here to tell you huendi mahali. Tunaelewana? Mpaka uwe chini ya mwalimu. Praise the Lord. Uendelee kufundishwa, haleluya, kuweka neno la Bwana na kukaa maisha ya watu wa Bwana. That's why all these karamas mnaona zinapeanwa, walimu, upastoro, uinjilisti, unini, prophecy, whatever, inapeanwa kwa ajili ya muokovu yule ameokoka leo. Lazaro ametoka pale ndani, lazima angefunguliwa na mwanadamu. Na mtu akishaokoka haendaki mbinguni, anaenda kwa mchungaji, anaambiwa kaa hapa. Mtu anakuwaga hivi, anasomaga hivi, anaombaga hivi, anafanyaga hivi, alafu sasa akisha komaa anajazwa na mipawa. Ndio sababu mtu kama Siome anapatikana. When he got saved, hangekuwa anakaa mahali anakaa, alitulia, akatulia, akatulia, akajazwa karama, akaonekana ana kitu anaweza fanya. Tuko pamoja? Uliza mwenzako, wewe ni kitu gani unaweza fanya? Hii miaka yote huko hapa. Kula tu. Tangu uokoke ni kula tu. Lazima utoke hiyo stage huko. Ambia mwenzako toka hiyo stage. Hiyo ambayo unakaaga, unajazaga watu kwa hiyo stage saa yote, miaka naenda na karudi. Na wewe ni kujaza. Murang'a, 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 Murang'a. Na wewe huendi Murang'a. Uko pale ukijaza watu waende Murang'a. Praise the Lord. Ndio sababu niliambia Bwana nisamehe dhambi zangu zote, kwa sababu sitaki kuhubiri kile kitu mimi Bwana si hakiko ndani yangu. Manake it is useless. Hata ukisikia nahubiri mzuri namna gani and I'm not living according to the word, hiyo yote ni bure. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu utasikia kule wamesema tulikuwa natoa pepo na jina lako Bwana, kwa hivyo sisi ni wa mbinguni. Naambiwa shut up, workers of iniquity. Ingia jehanamu uchapwe mijeredi. Hata kama ulitoa pepo. Huwezi toa kapepo kamoja hapa. I wish I had the time. I show you what God does to the proud people.
Yaani umeanza kuhubiri leo tu na hakuna mtu unataka kuona mbele yako. God must give you the spirit of humility. That is the fruit of the spirit. Ya kuvumilia wale wako mbele yako. Tumeambiwa, nani anakumbuka Kingston kulikuja mtu ambaye anajiita sijui nini? Nikaletewa karatasi ati MCA anataka kuongea na hii. Mimi nahubiri na MCA amenikuta. MCA hakuja kusikia neno. Nikaletewa karatasi nikaangalia nikaendelea kuhubiri. MCA kaa tu. Nilikaa nikamaliza. MCA ndio nikachukua karatasi kake. Nikasema kuna mheshimiwa amekuja na anataka kuongea na nyinyi. Kwa hivyo endeni hapo nje. Sio hapa kwa pulpit. Who can remember that? Mnaweza kumbuka? MCA apelekwe wapi? Si ni kura nataka. Hiyo si ya Mungu aje hapa ati. I rebuke those people who call politicians at the pulpit. Waje waongee mambo ya uchafu hapo na wizi ya pesa ya umma. Nikasema sikulikuwa kawaja hapo. Tokeni hapo MCA, haleluya. Aongee na nyinyi mumpatie kura ama muongee naye msikie anataka ni. But as for me here, hallelujah, he must be an ordained man of God. Ndio aje hapa nimpatie madhabahu haya. Tuko pamoja? Wakatoka huko. Walipoongea, walipoongea, walipoongea. Bwana asifiwe. Nikaletewa ngiri ngapi? Mnaweza kumbuka ngiri mbili? Nikasema, sitaki kugusa, ipewe treasurer. Kama unafikiri unaweza kuniletea nikupe pulpit, patiana kwa treasurer. Mimi hata nataka kugusa. Hakurudi hata. Mimi nimefanya Kingston mpaka tumetoka huko. Sijaona hata chief wa hiyo area. Why should I give him? Yeye ameokoka. Ako na neno ya hii watu. Kwa nini ile kitu yote nimehubiri nilete mchafu hapa na atoe yote? Hakuna kitu iko makosa kama kuita mtu wa kisiasa. Tuko pamoja? Atuletee pesa. Pesa akileta tutachukua. Let me tell you. Akija hapa na milioni hizo zinarudishwa. I call the treasurer here. Namwambia chukua yote weka kwa bank. Unajua ni kwa nini? The Bible says what they have belongs to us. Na kama mikora yote waizi ya kwa serikali yote na ma MP yote wanaweza kibia hapa warudishe ile pesa waliiba ya Mungu, na sisi ndio watoto ya Mungu. Kwa nini tusichukue? Alafu tuwaambie waokoke. Si waje niwapatie microphone wakalie hapo tuwahubirie waokoke. Lakini pesa tutachukua, manake sio yao. Ni kuiba waliiba. Waliiba kwa nani? Kwa Mungu. Na sisi ni nani? Watoto ya Mungu. Tunachukua yote. Siwezi rudisha. Tarudisha namna gani? Kwani mimi mjinga? Uone mwizi amerudisha kondoo yako aliiba, alafu umwambie rudi nayo. Ai, they should have a revelation. Hii ni waizi ambaye wamesubuliwa na Mungu huko. Sikiliza, they have lacked peace. Hawana amani huko. Hebu simama na miguu yako miwili nikiongea hii. Wamekosa amani huko. Tuko pamoja.